Mwanamume aliyetambuliwa na mashahidi kama mchuuzi wa maski ama barakoa ambaye alikuwa anawauzia waandamanaji barakoa hizo alipigwa risasi na polisi wakati wa maandamano ya kudai haki kwa mwanablogu na mwalimu Albert Ojwang ambaye alifariki akiwa mikononi mwa polisi wiki iliyopita. Kwenye video hiyo, afisa mmoja anaonekana waziwazi akimumwagilia mtutu wa risasi mchuuzi mmoja mbele ya umma na kuondoka. Rose Wangui anatufungulia taarifa zetu jioni hii.
Waandamanaji leo walijaajaa jijini Nairobi, wote hawa wakidai haki kwa mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang aliyeuliwa akiwa mikononi mwa polisi na kutaka naibu inspekta jenerali Eliud Lagat ajiuzulu wala sio kujiondoa kwa muda. Hata hivyo, polisi wa kupambana na ghasia waliwarushia vitoa machozi waandamanaji hao na kuwatawanya. Katika video iliyosambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha maafisa wawili waliokuwa wamejihami wakikabiliana na mwanaume huyo anayedaiwa kuwa mchuuzi. Mtu huyo alikuwa amesimama nje ya jengo hili wakati polisi walianza kuwashambulia waandamanaji kwa risasi. Afisa mmoja akimpiga mtu huyo ngumi kana kwamba alikuwa mmoja waliokuwa wakiandamana, ila huyu alikuwa amejikinga kwenye jengo hili. Katika kujaribu kutoroka, afisa mmoja aliinua silaha yake akalenga na kumpiga risasi kichwani. Kisha baadaye mwanaume huyo alianguka chini akiwa bado ameshikilia pakiti ya barakoa aliyokuwa akiwauzia waandamanaji. Kisa hiki chote kikitokea machoni mwa wanahabari ambao walikuwa wakinasa picha hizi. La kusikitisha, maafisa hao waliondoka wakielekea kule walikotoka bila kujali kuwa walikuwa wamempiga risasi Mkenya ambaye anaonekana hakuwa na hatia.
Nauza mask vizuri. Kuuza mask akampiga makofi kadhaa. Then this is not at you aim vibaya. This was a direct aim at his head. Hapo directly. Hapo tu moja pili akamkuta unafanya nini? That guy is like, I'm selling mask. I'm selling mask. Rather than just shooting at the people protesting, and he is just selling mask, trying to earn a living by selling mask. Mask ya 20 bob inafanya mpige risasi ya kichwa.
Kufuatia tukio hilo, wasamaria wema kadhaa walionekana wakiwa wamembeba mtu huyo na kumkimbiza hospitalini. Kufikia mwendo wa saa 11 jioni, tume ya kutetea haki za kibinadamu KNHCR inasema jamaa huyo alikuwa bado anatibiwa ila akiwa katika hali mahututi kwenye hospitali ya Kenyatta. Video hiyo tangu wakati huo imeibua kilio kutoka kwa umma huku wakitaka haki itendeke dhidi ya ukatili wa polisi. Rose Wangui, NTV.